Karibuni katika tafakari ya mchana wa leo ambayo nimeipa kichwa cha somo kinachosema ninyi ni chumvi. Mimi ni chumvi. Huwa sipendi kuwaimbisha watu chorus, lakini ngoja leo niwaimbishe. Hebu jiambie, mimi ni chumvi. Yes, chumvi, chumvi, chumvi. Na aliyetusomea fungu amesoma vizuri mno katika lile fungu maarufu, amelitambulisha vizuri. Asante sana mzee uliyelisoma fungu, amelitambulisha kama fungu maarufu sana. Yesu anasema ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Chumvi ina kazi nyingi sana. Chumvi inatumika kuhifadhi vyakula visiharibike. Zama na maeneo ambayo hayana friji, majokofu, basi chumvi inahifadhi. Pakiwa na chumvi nyingi, bakteria hawaishi sehemu yenye chumvi nyingi sana. Kwa hivyo ukisema mimi ni chumvi ya ulimwengu, unasema mimi ni muhifadhi wa ulimwengu. Kwamba mahali nilipo mimi hakutakuwa na uozo. Maana chumvi ikiwepo, bakteria wanaoleta uozo na kufanya chakula kizuri kinuke hawawezi kuishi. Kwa hiyo tukiitikia wito tukasema nitakwenda kwa kujihusisha nikajichanganya na ulimwengu, ulimwengu hautaoza kwa sababu mimi ni chumvi. Lakini chumvi inayeyusha, ina tabia ya kuyeyusha. Nchi za wenzetu za Ulaya ambazo hali ya hewa huwa zinaenda kupita viwango vya kawaida, kama ni joto, joto linakuwa kali mpaka lami inayeyuka, inakuwa kama uji. Wiki chache tu zilizopita palikuwa na taarifa ya joto kali kwenye nchi za magharibi ambalo liliangamiza maisha ya watu, kali kabisa, linachoma mpaka mahema haya yanayeyuka, yani huwezi tena kukaa, joto kali. Lakini pia huwa kuna nyakati wanakuwa na baridi kali, barafu, kwamba uwanja huu wote ukiamka asubuhi unakuta umejaa barafu, barabara za lami zimejaa barafu. Wanaoendesha magari yote, hata ulioni gari lako ni kama kichuguu cha barafu. Usiku kucha barafu imemwagika mpaka imelifunika gari, hata ulioni. Na ili barabara zifae kutumika, serikali inachukua chumvi inamwaga kwenye barabara za lami, alafu inaleta makatapila yanasafisha, na yale mabarafu yanayeyuka na barabara inafaa kupitika. Kwamba mimi ni chumvi, nikiwekwa katika ulimwengu ule ugumegume, ugumu gumu na ubarafu barafu, ukorofi korofi wa mioyo utayeyuka. Mioyo migumu ambayo haiitikii neema ya Kristo, mioyo itayeyuka. Mimi ni chumvi. Chumvi inaleta ladha kwenye chakula. Kitumika vizuri, chakula kisicho na chumvi hakinogi.
Na baadhi yetu tuliotangaziwa na madaktari kwamba msitumie chumvi tena na kwa adhabu, na tunakubali tu, hatuna njia basi, kwa sababu basi haifai tena, ikitumika vibaya inakuwa haifai tena. Lakini ikitumika vizuri chakula kinanoga. Mimi ni chumvi, nikichanganyikana na ulimwengu, jamii ninayoishi inakuwa na ladha tamu kwa sababu mimi ni chumvi. Na Paulo anasema hata maneno yenu yakolee munyu, chumvi, kwamba ukiongea hata watu wanaosikia wanajilamba midomo kwa sababu ladha ni nzuri. Kuna watu ndimi zao ni kama nyembe, akisema tu maneno kwa dakika moja amechana chana, mioyo inavuja damu. Kila akisimama watu wanasema jiandae, jiandae jamani, jiandae. Hawajui kuwa na maneno yenye ladha nzuri yanayosemwa kwa wakati na yanayowafaa wanaomsikiliza kwa wakati. Mimi ni chumvi. Lakini chumvi inatumika kutengeneza vitu vinavyosafisha kama sabuni, kama bleach inayoondoa uchafu mgumu mgumu. Ya kwamba mahali nilipo mimi chumvi, uchafu hautakaribia, maana mvuto wangu utasafisha. Wafalme wa Pili, bado hatujatoka Wafalme wa Pili. Leo tutatoka Wafalme wa Pili. Ni nene mno hii Wafalme, imenona mno. Nitakwenda kwa kujihusisha na tunatumia uzoefu wa Elisha. Wafalme wa Pili sura ile ya pili, tusome mstari wa 19 hadi wa 22. Kwa kukukumbusha tu, Elisha yuko Yeriko. Elisha yuko Yeriko, na mstari wa 19, watu wa mjini, hapo mjini ni Yeriko sasa. Watu wa mjini, Wafalme wa Pili 2 mstari wa 19 hadi 22. Watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai, na nchi huzaa mapooza. Nchi ni tasa, nchi haizai chakula kinachostahili. Maji, maji, Elisha, maji. Akasema, nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilolisema. Sasa hili tukio wapendwa, ni halisi, lilitokea, ni tukio la kihistoria. Ili nililolisoma hapa ni tukio la kihistoria kabisa. Historia takatifu ya neno la Mungu imeliandika, na neno la Mungu ni la kweli.
Kwa hivyo hili tukio lilitokea kabisa. Lakini kama ambavyo mjumbe wa Mungu anasema, Mama Ellen G. White katika kitabu kile cha Patriarchs and Prophets, akiongelea juu ya wito wa Elisha sura ile, anaongea juu ya kisa hiki. Anasema hiki kisa kina masomo mengi. Karibu kila neno lililoandikwa humu ndani ni kama unabii unaostahili kutafasiriwa. Unajua Elisha alifanya mambo mengi, lakini lilipochaguliwa ili kuandikwa lilikuwa sio tu kuishia kulisoma na kulifurahia. Lina masomo mengi. Kisa hiki kifupi cha mistari hii minne kinasimama kama kielelezo cha mafundisho mengi mazuri ya Biblia. Na kama tutakavyoona huko mbele, na kama ambavyo nimekwisha kutanguliza, sisi kambi la Kisesa, sisi wafuasi wa Kristo tumeitwa kuwa chumvi ya ulimwengu, kuleta uponyaji kwa maji machungu. Maji mazuri, Yesu Kristo anajiita kuwa yeye ndiye maji ya uzima, maji mazuri. Maji mabaya ni maji yaletayo mauti. Maji ya uzima ni Kristo. Maji machungu ni shetani, ni ibilisi. Maji mazuri ni njia ya wokovu, ni neno la Mungu. Maji machungu ni njia ya uharibifu, ni neno la shetani, ni neno la Mungu lililopindishwa. Maji ya uzima ni neno la ukweli. Maji machungu ni neno la uongo linaloleta udanganyifu, linalowapeleka watu kwenye uangamivu. Lakini tunapotafuta tafasiri hizi zote hizi nzuri, tusisahau kwamba hili ni tukio halisi, lilitokea kabisa na lina historia. Mji huu uko kwenye bonde la Jordan, na bonde hili la Jordan lilikuwa lina maji mengi. Hili bonde lilikuwa lina maji mengi. Ukweli ni kwamba limesemwa hili bonde katika Biblia. Katika Mwanzo 13 limeelezwa hili bonde lilikuwa zuri sana. Mwanzo sura ya 13 mstari ule wa 10, Lutu akainua macho yake akaliona bonde lote la Jordan. Mwanzo 13 mstari wa 10, Lutu akainua macho yake akaliona bonde lote la Jordan. Nini kinachotokea hapa? Nikukumbushe tu, wanagawana. Mungu anamgusa moyo Ibrahim ambaye kipindi hiki alikuwa bado anaitwa Abram, kwamba kwa sababu ya ugomvi unaoendelea, basi msiendelee kugombania haya maeneo. Wewe mkubali huyo mtoto wako, mtoto wa kaka yako. Akiguswa na Roho wa Mungu akamruhusu Lutu, chagua unakotaka kwenda, kwa sababu watu wetu wataendelea kugombana. Ukienda kaskazini nitaenda kusini, ukienda mashariki mimi nitaenda magharibi, ukienda popote utakako kwenda mimi nitaenda kinyume chako. Lutu Katika kuchagua, anainua macho yake akaliona bonde lote la Yordan. Sasa ona anavyolielezea ya kwamba lote pia lina maji, bonde lina maji. Kabla Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora, lilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Soari. Basi Lutu akajichagulia bonde lote la Yordan, akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana nao wao, wakatengana wao kwa wao. Akalipenda hilo bonde. 12, Abrahamu akakaa katika nchi ya Kanani na Lutu katika miji ya lile bonde, akajongeza hema yake mpaka Sodoma. Maji akawa anamvuta, anazidi kusogea sogea, akajikuta amesogezwa mpaka Sodoma. Na 14 mstari wa 12, hakuishia tu kusogea, akadumbukia mpaka ndani ya Sodoma. Wakamtoa Lutu mwana wa nduguye Abraham aliyekaa huko Sodoma. Akazidi kusogea. Lutu alikuwa anapenda mambo mazuri, akalipenda bonde la Yordan. Lilikuwa na maji, lilikuwa na rutuba, lilikuwa na vyakula tele. Sasa hapa ndipo pana maji machungu, mahali palipokuwa panavutia, mahali palipokuwa pazuri, leo uzuri wote umeisha. Wakati miji hii ilipoharibiwa kwa moto, basi ili bonde likawa jangwa. Likawa jangwa, na sehemu ya lile nyika ya Yudea uzuri wake wote ukaisha. Sehemu ya rutuba yake na ukijani kijani wake, sehemu ya vijito vijito vyake bado vilikuwepo, bado bonde lilibakia na masalio madogo ya uzuri, hayakuondolewa yote. Lilikuwa bonde lenye chakula kingi, bado lilikuwa na misitu minene ya minazi, ya miti ya kuvutia katika jangwa. Lilikuwa linazaa matunda mengi. Na wapendwa, kabla Israeli hawajavuka, ukweli ni baada tu ya kuwa wamevuka, baada tu ya kuwa wamevuka mto Yordan, kama ambavyo Elisha naye alikuwa amevuka tu Yordan, ameupiga maji akaita yuko wapi Mungu wa Eliya, akavuka Yordan. Kilichofuata mbele yake ni bonde hili. Ndivyo Israeli pia walivyofanya baada tu ya kuvuka Yordan, matunda ya kwanza ya nchi ya ahadi waliala kutoka katika bonde hili. Basi Waisraeli, niwakumbushe historia kidogo. Walipovuka tu Yordan, wametulia kidogo kwenye bonde hili. Mbele yao ilikuwa Yeriko. Yeriko ambayo ndio tunaongea habari zake sasa, ambapo kulikuwa na hiyo shule ya manabii. Waisraeli walipovuka tu Yordan, mbele yao kulikuwa na Yeriko ambayo ilizungukwa mara saba, kuta zikaanguka. Yeriko ilikuwa ni makao makuu ya ibada za kipagani. Mungu Ashtoreth alikuwa anaabudiwa hapo. Na Mungu Ashtoreth, ibada ya kumwabudu Ashtoreth ilikuwa mbaya kuliko ya Baali. Mbaya, mbaya, kati ya ibada mbaya mno ambayo watoto walikuwa wanatolewa kafara na kila aina ya ukatili ulikuwa unafanyika katika ibada ya Ashtoreth, na kuta za Yeriko zilianguka. Lakini kuna kitu cha muhimu sana. Yoshua sura ya 6, baada ya Yoshua kuongoza Israeli, kuta za Yeriko kuanguka na mji ule kuangamizwa, Yoshua 6 mstari wa 26, kuna neno lilisemwa ambalo linahusika na kisa kinachomkuta Elisha leo. 6:26. Naye Yoshua 6 mstari wa 26. Naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kuujenga tena mji huu wa Yeriko. Ataweka msingi wake kwa kufiwa na mzaliwa wa kwanza wake, tena atayasimamisha malango yake kwa kufiliwa na mtoto wake mwanamume aliye mdogo. Kuna mtu fulani aliujenga baadaye na hayo yote yalimkuta. Lakini wazo ni hili, Yeriko ililaaniwa. Laana hii iliingia na sasa imepita miaka takribani 500, karne 5 baadaye, lile eneo bado linabeba laana. Bado linabeba laana. Hata vile vijito ambavyo vilikuwa vinatoa maji na kuwapatia watu ahueni ya maisha, vilivyokuwa vinafanya lile bonde liwe la kuvutia, navyo vilipata laana. Ni hapo hapo tu karibu na Yeriko, katikati ya miti hiyo ya matunda michache iliyokuwepo, kulikuwa na shule ya manabii. Na Elisha baada ya kuvuka tu Jordan akaamua kwenda kwenye hiyo shule ya manabii iliyokuwepo Yeriko. Ndipo wapendwa, alitembelewa na watu hawa na kuletewa ombi. Elisha wanamwambia wazee, zungusha macho yako, angalia jinsi eneo hili lilivyo zuri, kijani kibichi kila mahali, lakini laana ya Yoshua, laana ya maji bado ipo. Yale maji ambayo yalikuwa neema muda fulani, yale maji yaliyokuwa yanaburudisha wakazi wa eneo hili mahali fulani, maji yaliyokuwa yanatoa uhai, maji yaliyokuwa yanafanya eneo hili lipendeze na maeneo yake yote ya jirani, bado yana laana ya Yoshua. Na Elisha akaitikia ombi lao, leta bakuli jipya, weka chumvi, akayaponya maji. Je, kulikuwa hakuna mabakuli Yeriko? Yalikuwepo mengi. Je, kulikuwa hakuna chumvi Yeriko? Zilikuwepo nyingi. Kilichofanyika hapa wapendwa ni muujiza. Ulikuwa ni muujiza. Ulikuwa ni muujiza wa neema ya Mungu. Hivyo tu. Kwa sababu alichokifanya Elisha kwa Yeriko, mji wa Yeriko ulikuwa haustahili. Na ndiyo maana ya neema, kwamba Mungu wa mbinguni anashughulika na sisi katika namna ambayo hatustahili. Yeriko haikustahili kuponyewa maji, ilistahili laana iliyotangazwa na Yoshua.
Lakini wapendwa, Kristo wa neema yote daima anaimbisha mioyo ya watoto wake. Mifurizo ya baraka zake daima inaamsha shangwe mioyoni mwetu. Yeye Mungu ambaye ana rehema nyingi ananyeshea mvua waovu na wema, anaangaza jua lake kwa wenye haki na wasio haki, anawakingia wigo wa ulinzi hata wanaomkufuru na kumtemea mate. Akaonyesha rehema yake kwa huruma hii, akawa tayari kuleta uponyaji kupitia kwa mtumishi wake. Mchana wa leo tunapotafakari kisa hiki na kwa kuzingatia historia ya Yeriko, tumshukuru Mungu sana kwa huruma na rehema zake, ya kwamba hata sisi tusiostahili na mara nyingine tunadharau wingi wa rehema zake. Tusijue Warumi 2 mstari wa 4, tusijue kama Warumi 2 mstari wa 4 anavyosema kwamba wema wake unapaswa kutuvuta tutubu. Ni muujiza wa neema. Na kama unapumua leo mpendwa, kama ninapumua leo, na sisi pia ni wapokeaji wa muujiza wa hiyo neema. Ni kwa sababu ya hiyo neema ndiyo maana tumeyaona makambi ya mwaka 2023. Ni kwa sababu ya hiyo neema ndiyo maana ndoa yako bado inaendelea. Ni kwa sababu ya hiyo neema ndiyo maana watoto wako bado wako nyumbani. Ni kwa sababu ya hiyo neema ndiyo maana una uhakika wa chakula mezani. Haustahili, sistahili, ni kwa sababu ya hiyo neema. Na wengi tunaitukana, tunaidharau, tunaitemea mate usoni. Wengi wanasema, kama Mungu angekuwa ananichukia, mbona nimefanya uovu huu na huu na huu na huu na huu, hajanifanya chochote na bado ninaendelea. Nyewe wachungaji mna dini ya kututishia tu. Mungu mbona ni mzuri tu. Hata haya yote ninayoyafanya sio mabaya kama unavyodhani. Mbona kama angekuwa mabaya si angekuwa ameisha nikatalia, amenikatilia mbali. Ni kwa sababu ya neema tu, na neema yake inanivuta nitubu. Hainitii moyo niendelee kutenda dhambi. Je, tuendelee kutenda dhambi kwa sababu ya neema? Hasha! Neema inavyozidi kuwa nyingi kwetu inatuvuta tuache kutenda dhambi. Hesabu baraka Bwana alizokupa. Hesabu miujiza aliyokutendea. Hesabu ajali alizokuokoa. Yale unayoyaona na yale usiyoyaona. Yako mengi ambayo hata hatuyaoni, ni kwa neema tu. Siku moja ni katika safari hizi za kazi, nilifika mahali fulani. Nilikuwa nimechoka kwa sababu ya majukumu mengi, na nikapitiwa na usingizi, hata sikuteremsha chandarua. Nikapitiwa na usingizi. Nikishtuka usiku kwenye saa 8, saa 9 hivi. Sijaweka chandarua. Ngoja niamke niweke wasiendelee kuniuma zaidi. Chandarua cha kona 4. Kaenda kona ya kwanza nikashusha. Karudi kona ya pili nikashusha. Kaingia kona ya tatu nikashusha. Sasa nakaribia kwenda kona ya 4, naona kama kamba hapo chini. Mbona hizi kona zingine hazina kamba?
Chandarua tu nakishusha, hakina kamba. Hiki kikamba kimelala hapa ni kikamba gani hiki? Nikiangalia vizuri naona mbona kamba ni kama ina dalili ya uhai. Hivi ni kamba kweli? Na kimetulia tu. Nilipochukua tochi nikamulika hivi ya simu, ni nyoka mrefu hivi. Ha, nalalaje na nyoka kwenye chumba kimoja? Lakini kitu fulani kikaniambia, lakini umelala naye. Si unajua umelala naye masaa karibu 5 yote. Mlikuwa tu humu. Kwa nini msiendelee na hiyo amani mpaka asubuhi? Mbona tayari na yamebaki masaa 2 tu kuna pambazuka. Na ilikuwa kwenye mguu wa kitanda ambapo ndio niliweka kichwa. Basi tukahangaika hangaika hapo kumtoa. Ziko hatari nyingi Bwana hajaruhusu hata macho yetu yaone. Ziko nyingi mno. Maadui wengi walikuja, hajaruhusu hata uwajue uwaone. Kama tuko leo ni kwa neema yake, na tuishi maisha ya kumshukuru. Alionyesha neema hiyo hata kwa wabaya anaonyesha hiyo neema. Akikuonyesha neema ukiwa mbaya, haja kuruhusu uendelee kuwa mbaya. Warumi 2:4, wema wake wa kuvuta utubu. Maji yaliponywa kabisa mpaka muda Biblia inaandikwa, kwa neema ya Mungu laana ya Yeriko iliondoka, maji yakawa matamu. Mchana wa leo naomba nikukumbushe, ninapojikumbusha na mimi, kwamba ziko chemichemi nyingi za maji katika maisha yetu ambazo zinahitaji kuwekewa chumvi, zinahitaji muujiza wa chumvi ili zitoe maji matamu. Ziko chemichemi nyingi ambazo miaka michache iliyopita au miaka mingi iliyopita, zipo chemichemi katika maisha yangu, katika maisha yako, ambazo zilikuwa chanzo cha furaha, chanzo cha uhai, chanzo cha burudani. Ziko chemichemi nyingi, lakini zilipigwa laana, zikageuka kuwa chungu, na zingine tunaishi na uchungu nazo mpaka sasa. Chumvi ya mbinguni iko tayari kuziponya katika kambi la Kisesa. Ziko chemichemi ambazo zilikuwa tamu siku chache zilizopita, lakini zikapigwa laana ya Yoshua. Chemichemi ya ndoa yako, ulikuwa ukimfurahia sana mke wako, mume wako, ukisafiri unatamani urudi nyumbani, unamkumbuka, una hamu naye. Ikapigwa laana, dhambi ikaingia, huna hamu naye tena. Unatamani kutafuta mahali pa kusafiri. Wengine waliishabadilishana hata vitanda, baba analala kwenye kagodoro kake, mama analala kwenye kitanda chake. Wengine hata vyumba walihama, wengine hata nyumba walihama, kila mtu ana nyumba yake. Chemichemi iliyokuwa tamu, maji mazuri, imepigwa laana. Ulikuwa na marafiki wazuri ambao mkikutana nao ni furaha, vitu vyote ni sawa panapo pendo, kila sauti tamu, furaha. Laana ikaingia, maji yakaanza chungu, urafiki ukaharibika, mahusiano yakaharibika, familia za kanisa. Yule mshiriki mwenzio mliokuwa mnaongea naye vizuri, mnakaribishana nyumbani baada ya Sabato, mnatembeleana, mnaishi kwa furaha, kwa amani. Chemichemi ikachafuliwa na laana. Leo huna hamu hata ya kumuona. Akitokea huko, unatokea huku. Wadui. Yawezekana ulikuwa na biashara yako nzuri iliyokuwa chanzo cha furaha, chanzo cha kipato, chanzo cha chakula katika nyumba yako. Dhambi ikaingilia biashara yako, sasa inatoa maji machungu, inazaa mapooza. Yawezekana ulipoajiriwa mara ya kwanza, ajira hiyo ilikuwa nzuri, furaha na baraka kwa kila mmoja, lakini mshahara ulipoongezeka, cheo kilipopanda, ukaiacha familia yako, ukaacha hata ibada, ukaacha hata kufuata kanuni za afya, ukaanza kunywa pombe, ukaanza kula vyakula najisi. Chemichemi ilikuwa safi mwanzoni, ilifanya kazi yako iwe kama bonde la Yordan lililokuwa linaonekana kama bustani ya Mungu, kana kwamba unaingia Misri, lakini dhambi ikaingia. Maji yaliyokuwa matamu leo ni machungu. Yawezekana afya ya mwili wako ilikuwa nzuri, ilikuwa chanzo cha furaha, hakuna kilichokuwa kikikushinda. Kimbia, panda mlima, shuka, fanya yote uliyoweza. Dhambi ambayo unaijua, ninaijua. Yesu aliwaponya wengi, akawaambia ugonjwa huu umejiletea mwenyewe, usitende dhambi tena, ninakuponya. Ukirudia tena, maisha hayo mabaya makubwa zaidi yatakukuta. Afya yako iliyokuwa chanzo cha furaha, chemichemi nzuri, ikawa maji machungu. Afya yako ya kiroho, ulikuwa unawahi kwenda shule ya Sabato, ulikuwa unawahi kwenda darasa la walimu, ulikuwa unaenda na familia yako vizuri, ulikuwa unakaa kiti cha mbele, ulikuwa unashiriki program za kanisa. Kanisa lilikuona wewe kama bonde la Yordan. Maji yaliyokuwa yakitoka kwako yalikuwa maji matamu, lakini dhambi ikaingia, laana ikaingia. Iko miradi mizuri kwenye makanisa yetu mahalia, inaanzwa vizuri, kwaya inaanza vizuri, dhambi inaingia ya kiburi. Ile kwaya ambayo ilikuwa inatoa maji matamu sasa ni mzizi wa uchungu. Ile mikakati na miradi ya kanisa ambayo ilikuwa inamtukuza Mungu ikaingiliwa na dhambi, ikawa michungu. Ziko chemichemi nyingi zilizokuwa chanzo cha furaha, zingine unazijua mpendwa. Roho wa Mungu anakunong'oneza, anakukumbusha na hii na hii na hii, kwamba ulipopata zawadi ya watoto ulifurahi, ulirukaruka, watoto wamegeuka kuwa maji machungu. Dhambi iliingia. Habari njema ni hii, Elisha anapita na uponyaji wa mbinguni uko katika kambi la Kisesa. Chumvi iliyoombewa iko tayari kuwekwa kwenye chemichemi, na Mungu wa rehema yuko tayari kusamehe hata uchafu tulioutengeneza sisi wenyewe.
Laana tulizojiletea sisi wenyewe. Ni mwenye rehema mno. Alirehemu Yeriko, yuko tayari kurehemu familia yako. Alirehemu Yeriko, yuko tayari kurehemu ndoa yako, biashara yako. Yuko tayari. Tumruhusu leo alete chumvi ya uponyaji, chumvi ya muujiza, ili pawe na uponyaji. Tumetumwa kuwa chumvi ya ulimwengu. Wapendwa, sisi Bwana ametuita tuwe sehemu ya majibu ya maombi ya watoto wake. Huyo jirani uliyekaa naye kwenye kambi, Bwana amekuita uwe chumvi yake. Ana mzigo, ana kilio ambacho hata wewe ukijui, lakini toka kambi lianze hujawahi kumsalimia. Hujatamani hata kujua jina lake ni nani. Hujapata hata nafasi ya kuomba naye. Wito wa ujumbe huu, tukubali tuwe mawakala wa mbinguni wa kuleta chumvi za uponyaji kwa maji machungu. Kila mmoja wetu tumeitwa kuwa mawakala wa mbinguni, maana sisi ni chumvi na chumvi ni agent, wakala wa mbinguni wa kuleta uponyaji kwa kila aina ya maji machungu. Na uambie moyo wako kimoyomoyo, Yesu nifanye niwe chumvi ya mbinguni, ili kupitia huduma yangu mwenzangu msafiri apate nafuu. Tumetumwa kuleta mapatano kwa watu waliogombana, tumetumwa kuleta maelewano. Hatujatumwa kuleta mbegu ya chuki. Nikisikia mshiriki A anaongea habari mbaya kuhusu mshiriki B, ni laana kubwa, na inakula kanisa leo. Ni laana kubwa kuchukua maneno ya mshiriki A na kumpelekea mshiriki B. Maana mimi sio wakala tena wa mbinguni wa kuponya maji machungu yaliyoko kati ya ndugu na ndugu. Kazi yangu ni kuunganisha waliogombana, ni kuwatia moyo wasameheane. Kazi yangu ni kuleta dalili yoyote ambayo inaonyesha kuna uhai kutoka upande huu na kuipeleka upande huu, kumtia moyo kwamba inawezekana, inawezekana. Yuko tayari kukupokea hata kama ana utayari wa 5%. Mwambie huyu, maana ule wa 5% unaweza ukamtengenezea huyu 10. Hizo 10 zikija huku zitatengeneza 20, 20 40, 40 50, hatimaye 100 waliogombana wakaelewana. Sisi ni chumvi ya kuponya maji machungu, kuleta maelewano, kuleta uponyaji. Ukiona mmoja amejeruhiwa kwenye familia ya Mungu, wewe ni mjumbe wa mbinguni wa kuleta uponyaji. Amekata tamaa, haji kanisani, na wewe unaenda unaambia isi, hata mimi nataka nianze kutokwenda, ili kanisa limezidi sana. Unaongeza chumvi. Mchungaji alinikwaza, si yule mchungaji hafai kabisa, hata mimi alinikwaza sana. Mzee wa kanisa alinikwaza, yule mzee kabisa, yani sijui ni shetani mwenyewe yule, hafai kabisa. Hausaidii. Mimi ni chumvi. Kazi yangu ni kuleta uponyaji, sio kuongeza chumvi. Hujaitwa kuyafanya mambo yawe magumu zaidi, hujaitwa kuharibu zaidi. Tumeitwa kujenga, tumeitwa kupatanisha. Hicho ndicho alichokifanya Elisha.
Alileta uponyaji. Na wapendwa, chumvi haiwezi kufanya kazi kama haijachanganywa na maji machafu. Ni lazima ichanganywe na yale maji machafu, tena iende kwenye chemchemi ili yanapobubujika yalete uhai. Sisi wapendwa, tumeitwa kuwa chumvi ya ulimwengu. Kwa hiyo tuchanganyikane na ulimwengu. Katika kitabu cha Ministry of Healing ukurasa wa 143 cha Kiingereza, Ministry of Healing 143, ni dondoo ambayo inatakiwa iwe nayo kama fungu la kukalili, kwamba njia ya Kristo peke yake ndiyo itakayoleta matokeo mazuri. Na njia ya Kristo ilikuwaje? Mwokozi alijichanganya na wanadamu kama mtu anayewatakia mema. Kwa hiyo hatua ya kwanza, jichanganye, jichanganye. Waadventista wa Sabato, yale mageti mazito zito, makufuli 20 20, hadi watu wanajiuliza umo ndani wanachuna ngozi za watu au wanaishi? Na ni Mwadventista, hajui hata majirani wanaomzunguka, hajui majina yao, hajui maisha yao. Wewe ni chumvi. Ukipika maharage ukayaweka hapa, alafu ukaweka chumvi hapa, usiyaingize ndani ya maharage, ile ladha tunayoiongea haitatokea. Chumvi inafanya tu kazi pale inapochanganywa. Lazima ichanganywe. Na mimi kama ni chumvi lazima nichanganywe. Mwokozi wetu alijichanganya na watu, na sehemu ya lawama walizompa ni kwamba anakula na wadhambi, anakula na watoza ushuru, maana alijichanganya na watu. Pili, alionyesha huruma kwao, aliwahurumia. Tatu, alihudumia mahitaji yao. Nne, alipata kuaminiwa nao. Mwishoni ndipo akawaambia nifuate. Hatuwezi kwenda kwa kujihusisha tudabo washiriki kwa kujifungia kwenye mageti na kufuga mambwa makubwa kama ng'ombe na kutishia watu, mbwa mkali hapa usisogee kabisa, atatoka na mguu wako. Okay, sawa basi. Ukifanya hivyo wao wasije, basi wewe nenda. Nenda basi, jichanganye. Tumeitwa kujichanganya na watu. Unasafiri na mtu kwenye basi masaa 5, masaa 3, humpi tumaini lililomo ndani yako. Tujichanganye na watu, sisi ni chumvi. Na unajua Injili ni habari njema ya wokovu, lakini ni pana mno. Wengi huwa wanadhani kushuhudia ni lazima asome mafungu mengi ya Biblia. Kuna wakati wa kusoma mafungu, nao ni mzuri. Lakini ukikutana na mwenye njaa ukampa mkate, umehubiri Injili. Hiyo ni habari njema. Ukikutana na asiye na mavazi ukamvisha, hiyo ni Injili, umempa habari njema. Bwana alituita tuwe mifereji ya baraka. Hakuwaita Waisraeli wabaki tu wenyewe wajifungie peke yao. Hapana, tumeitwa tuwe mifereji. Dhambi imeharibu dunia. Dhambi ni sumu ambayo imechafua chemichemi nyingi. Nasi tumeitwa kuwatoa watu dhambini, kuwaleta katika nuru. Tuchanganyikane nao, tuwe na mvuto binafsi, tuchanganyikane nao. Nimalize kwa kulisema hivi. Maji machungu pia yanawakilisha mafundisho ya uongo. Yesu anajiita maji ya uzima.
Yesu anajiita mkate wa mbinguni, chakula cha mbinguni, neno la Mungu. Ndio chemchemi safi hiyo. Mafundisho ya uongo ndivyo vijito vichafu, na vijito hivi viko kila mahali. Amesema mara kadhaa katika Yohana sura ya 4, Yohana sura ya 4 mstari wa 13, Yohana 4:13. Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya, anajisonda yeye, maji haya anasonda kisima, ataona. Ni A tu, haina H. Ataona maji haya, anayasonda hayo maji ya kisima, ataona kiu tena. Walakini yeyote atakaye kunywa maji yale nitakayompa mimi hataona, kuna H, hataona kiu milele. Lakini ninapenda hili neno linalofuata, bali maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Ni ombi langu kila mwanakambi wa Kisesa awe chemichemi ya maji safi ambayo yanabubujikia uzima wa milele, na wote wanaokuzunguka hawataona kiu. Maana wewe sio tu kwamba una kikombe cha maji, lakini ni chemichemi. Ni chemichemi kutoka kwako maji yanabubujikia uzima wa milele. Sura ya 7, Yesu ameenda kwenye mkutano wa makambi kama haya ya Kisesa. Msikilize Yesu anavyosema, 7 mstari wa 38. Ndugu zake waligombana naye, Yesu wewe unasema ndio umetabiriwa, mbona unakaa nyumbani? Mbona unaogopa kujichanganya na watu? Enda. Yesu akamwambia siendi. Yesu naye alikuwa anajua kujitetea. Makaka zake wale makubwa kubwa wale. Sasa unakaa kaa hapa, tunaenda kwenye makambi. Nenda. Akasema siendi. Lakini moyoni mwake alikuwa anajua ataenda. Na watu kwenye makambi haya walikuwa wana uhakika kabisa ya kwamba watamkuta Yesu. Walikuwa na uhakika watamkuta. Siku ya kwanza hayupo, siku ya pili hayupo. Wakaanza kuulizana, yuko wapi jamani? Yuko wapi? Katikati ya kambi, pup, akajitokeza Bwana Yesu. Na leo ni Jumatano, katikati ya kambi letu hili Bwana Yesu amejitokeza, ana ujumbe huu. Anasema hivi, Kisesa, Bwana Yesu anasema hivi, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Mito, maji yanayoleta uponyaji. Eti anayemwamini yeye, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Mito ya maji itatoka ndani yetu. Tumepewa ukweli, tumepewa neno la Mungu, na Yesu huyu tuliyepewa ni maji ya uzima, na wote tutakaokutana nao, vinywa vyetu havitatoa usengenyaji, vinywa vyetu havitatoa malawama, vinywa vyetu havitatangazwa habari za kutungwa za kuchafua majina ya watu. Vinywa vyetu vitatoa maji ya uzima. Wote wanaotuzunguka watayapata Maji ya uzima, watapona. Na mwishoni, Ufunuo 21 mstari ule wa 6, itakuwa fungu letu la mwisho hili. Ufunuo 21 mstari ule wa 6, wito unatolewa. Akaniambia imekwisha kuwa. Ufunuo 21 mstari wa 6, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemi ya maji ya uzima bure. Nani mwenye kiu kwenye kambi la Kisesa? Bwana ameahidi atatupa maji bure. 22:17, na Roho na bibi harusi wasema njoo, naye asikiaye na aseme njoo, naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure. Tumepewa maji ya uzima bure, nasi twende tukayapeleke kwa majirani zetu. Tuseme nitakwenda kwa kujihusisha, na nikiwa na hili neno ndani yangu, mito ya maji ya uzima itabubujika. Tukikutana na wenye kiu wamezimia, jua kali la dhambi limewapiga, wako tayari kufa, watakunywa. Tutakuwa na mirija, mirija ambayo tutawanywesha kila wanaotuzunguka. Tutawanywesha watoto wetu, tutawanywesha waume zetu, wake zetu, na hayo maji ni neno la uzima. Twende tukawaambie wengine Yesu huokoa, ili wayakubali maneno yake ya uzima, wapone. Wapendwa, mchana wa leo Yesu anasema anayetaka kuwa kijito ambacho kitawapa nafuu wasafiri waliochoka, ambacho kitakata kiu cha wenye kiu, ambaye leo anataka awe bubujiko la maji ya uzima litakaloponya wagonjwa, litakaofanya wenye dhambi waliochoka wapone, ambaye anataka, Yesu anasema aje. Mimi ninamuomba anifanye niwe mito ya maji ya uzima, ya maji yaliyoponywa na chumvi ya mbinguni. Yawezekana maji yanayotoka kwako ni sumu. Kila anayekunywa anaangamia. Kila ushauri unaompa mtu unampeleka mbali. Kila mwelekeo unaompa mtu unamwangusha chini. Maji yako yalishalaaniwa na laana ya Yoshua. Lakini kwenye kambi hili unataka Bwana akusafishie chemichemi yako iwe safi, ili uwe neema kwa familia yako, neema kwa wanaokuzunguka, neema kwa wafanya biashara mnaofanya nao biashara, neema kwa wafanyakazi wenzako. Unataka wewe unywe hayo maji na uwe kisima. Simama tuombe pamoja. Baba, kama tulivyoimba ndivyo tunavyoomba. Umetualika tuje kunywa maji ya uzima bure na boza lako la mbinguni lenye maji safi yasiyo na sumu yanayoleta uhai liko katika kambi la Kisesa, na uko tayari kutupa maji hayo, sio tu kwa ajili ya sisi kunywa, lakini Tuwe nasi chanzo cha maji ya kuwanywesha wengine. Na Baba, umetuita tuwe chumvi ya ulimwengu, ili tuwe mawakala wako wa kuponya maji machungu yaliyotuzunguka. Tumesimama, tumeimba, tunakuhitaji. Kila moyo uliofunguka kwa dhati mchana wa leo, ingia kwake Yesu. Ingia kwangu Bwana, ingia kwetu, tupe maji hayo ya uzima. Ongezea nguvu chumvi zetu zikalete uponyaji wa kweli. Baba, tukubali neno lako likae ndani ya mioyo yetu, ili lisemwe kwa msimu wake, kuleta uponyaji kwa wagonjwa, kuleta nguvu kwa waliokata tamaa. Tumejitoa, tunaomba utupokee. Dhambi ambayo ndiyo sumu kubwa ya chemichemi ikome katika maisha yetu. Kila mmoja wetu anajua ni dhambi gani inayomzinga upesi. Na huenda wengine Baba, tumepanga kutoka hapa kwenda kufanya dhambi, na hiyo dhambi imeleta sumu kwenye chemichemi za maji, na maji yetu yamepigwa laana. Hata tukilisema neno la uzima kwa watu ni sumu, sumu. Badala ya kuleta uzima inaua, sumu inayofisha. Tunaomba uponyaji leo. Geuza nia zetu Bwana, tupe nguvu za kuiambia dhambi toka katika maisha yetu. Tuagane nayo kabisa, tuzikatae ahadi za shetani na dhambi anazotuahidi maisha mazuri, anazotuahidi raha, anazotuahidi madaraka, anazotuahidi utajiri, ahadi za muda mfupi tu ili tukose uzima wa milele. Tupe ujasiri kama ule uliokuwa nao jangwani wa kumwambia shetani toka katika maisha yangu. Tupe ujasiri. Mpe ujasiri mama yule, baba yule, mpe ujasiri amkatae shetani mchana wa leo. Mpe ujasiri Bwana, mpe ujasiri. Kama kuna aliyevaa ilizi, mpe ujasiri akaivue mchana wa leo, akutegemee wewe Baba mwenye nguvu kuliko nguvu nyingine yoyote, aliyejishikanisha na mikataba na ibilisi, mikataba ya uzinzi, uasherati, mikataba ya uovu, biashara haramu. Baba, tupe ujasiri tukaiage mchana wa leo, ili chemichemi zetu ziwe safi na tukutegemee wewe tu kuwa mnyweshaji wetu. Maji yenye sumu yakome katika Yeriko ya leo. Kambi la Kisesa pasiwe na hata tone la maji yenye sumu ambayo yanafanya nchi izae mapooza. Tuponye leo. Tumesimama, tumekubali, tuponye kwa uweza wako usioshindwa, katika jina la Yesu, Bwana na Mwokozi wetu. Amen.